So guys, today's let us focus on Nairobi Expressway. For guys who don't know Nairobi Expressway, it is a road that is being constructed from Jomo Kenyatta International Airport all the way to Waiyaki Way, Westlands. It is going to be a chargeable road to use. If you have to use it, you will need to pay something. There will be toll stations on this alongside the road where you will need to be paying for using the road. Now, starting over, I've just started from town. We finished I've joined Uhuru Highway towards Uhuru Highway roundabout, connecting with Lusaka Road. And apparently, due to the construction that is ongoing, you can see from the side, on the other side you can see the machines, people doing the construction. Now, due to this work, there has been a diversion on the Mombasa Road, I mean Uhuru Highway at Lusaka roundabout here that we have just arrived. Now you see there's no going straight through the roundabout. You have to turn towards the Enterprise Road before you have to come back again. And sorry, I'm using matatu. Watu wangu wa Nairobi, tumetoka Uhuru Highway ile roundabout ya Lusaka, so tumeelekea wapi? Hiyo njia ya kutokea Nairobi Water, yeah. Ikiteremka hiyo pande ya nani? Pande ya Enterprise Road. So kwa hii njia yeah, ndio hii roundabout hapa mbele tushafika. So from hii roundabout ukiturn left hapa roundabout utatokea hapo Tuk, hapo railway station. Yeah, Kenya Railway Station, utatokea hapo railway station, utokea pale kwa inaitwa aje? Pale kwenye watu Huduma Center, uingie Haile Selassie. Yeah, hiyo ndo njia. So but sasa tunateremka hapo kando yangu sasa ni Nairobi Water. Tukiteremka hivi then to turn Lusaka Road. So hii yenye tumeanza kuturn nayo ni Lusaka Road. So basically we are turning back to Mombasa Road. You can see this is Lusaka Road. Now we are headed to Nyayo roundabout ambayo ni Mombasa Road. Na kuna mijengo mingi inaendelea. You see, yani kama uko maskini ni wewe tu. See, Kenyans are still building. So tuko karibu kuingia Nyayo. Ukiangalia mbele yangu upande ya right, left hapo kwenye naonyesha kuna hiyo nyumba inaitwa Nairobi West Hospital, na opposite yake pande ya right hapa ni Nyayo Stadium. So hizi pila zenye mnaona hizi refu, tumeturn sisi left, tunaelekea Mombasa Road. Hizi pila zenye mnaona zimejengwa hapa pande ya right ni hizo za kushika hiyo expressway. And the construction is man, inaendelea vizuri, wachinku wanafanya job, although kuna Wakenya wetu pia, si unajua watu wa mkono, sisi ndio huko watu wa mkono by the way. Barabara inajengwa Kenya, but maengineers wote ni wa chinku, na kuna wale maengineers wadogo ni wa UG, ni wapi, unapata tu wa Kenya yetu ni wa less. So sasa tunaelekea, hii ni Mombasa Road. Hii yenye unaona kando yangu pande ya right ndio expressway. It's almost completed. I would say on a scale of 10, the completed one should be 6. Yes, so it is, I hope it will be a good road juu it has been hyped, man. I don't know if you can say it's been overhyped, but I just hope it's going to be a good business for us. Now, niko kwa matatu mazee, now I hope soon I will have my own car. Now, unapoangalia tukisimama simama ni kwa sababu ya there are so many roadside bus stations ambazo si huziita stages. Apparently in the CBD there is reduction of them. There are those new bus terminals that are being built on the outskirts of CBD. So matatus will not be entering CBD. Instead of the matatus, we will be having BRT buses. BRT buses will be in the CBD. They will be picking people from the bus terminals, the CBD border bus terminuses, taking them to the CBD or across the CBD. So very soon matatu zitakuwa zinatolewa tao. I hope it will be good for the town. I don't know. But our main focus today is this expressway, so let's keep watching. Hapa tunaelekea wapi hapa? Hapa mbele yangu ndo kuna South C, I believe. Yes, we are headed to South C. See, and I have a history with the Nairobi Express, I mean with Mombasa Road. This is because back in 2015, I had just come to Nairobi and I needed a place to work. On my left hapa, by the way, tumefika Capital Center. Is it Capital Center? Yes, we are at Capital Center currently. So in Mombasa Road, nimekuwa in 2015 nilikuja kutafuta job Nairobi. So it was a very rough time for me between the beginning of 2015 to May of 2015, because I had to look for work. And fortunately, I found a place to work in a security firm, and I had to train for 2 years. Now the problem is I was staying in Mathare North, na nilifaa kuripot Mombasa Road, place inaitwa Panises, every day for 6 days a week kufanya training ya security. Na hiyo time yote nilikuwa natembea kwa mguu nikienda huko kutoka Mathare North mpaka Mombasa Road Airtel Center for 2 weeks. Na hizo 2 weeks nikiwaambia kuhusu chakula yenye nilikuwa nakula, man, but I've come to explain that life was hard. So tumefika Bellevue, tunaelekea Airtel Center. Unaona hii njia iko almost over, man. Yani hii game inaelekea, hii barabara inaelekea kuisha definitely. Hopefully soon tuta have kuitumia, but sa ubaya, tuta have kuilipia for the next 40 years probably, juu hizo toll stations zitakuwa zina charge pesa fulani kutoka JKIA all the way to the CBD or past the CBD, na hiyo payment itakuwa inaenda directly to China, because the barabara is ours but only after we clear the debt. So hiyo pesa itakuwa ya Wachinku, although ni sisi tutakuwa tunatumia hiyo barabara, but tuseme in 30 to 40 years tukiwa tumemaliza kulipa hiyo deni, hiyo barabara itakuwa ya Kenya. You can imagine, the road is in Kenya but it will become fully for the country after like 30 years to come. So ndo sisi hao tunaelekea hapa, tuko pale Next Gen Mall. So from Next Gen Mall chini yangu kuna hiyo flyover ya Likoni Road. Likoni Road basically ni njia yenye ina connect Mombasa Road na Outer Ring Road. So ukitaka kwenda Outer Ring Road ukikuwa Mombasa Road, ingia tu Likoni Road. Kama umepita Bellevue kidogo unaingia hapo, unaenda hadi Doni, unatokea Doni unaingia, ama uconnect hivyo Jogoo Road urudi town, ama yani anyway. So tumefika Airtel Center. Na opposite Airtel Center kuna Furniture Palace. Now after Furniture Palace, I mean not DTB Center. After DTB Center kuna hiyo casino sijui whatever.
Then after that hapo kuna Equity. Mbele ya hiyo kuna Panesa Center. Now that is the place nimekuwa naongelea juu ya hiyo history yangu ya kufanya security juu nilikuwa nakuja hapo. Hapa ni Airtel Center. Apparently ndo ilikuwanga headquarters ya Airtel Center. Sijui kama ni still is, because Airtel Center now have offices pale Westlands, inaitwaje? The Oval. They have offices hapo Oval. So man, on the right, unaona kale kanyumba kanakaa kama cape. Ukimaliza hii ya makuti, ile nyumba iko na yellow yellow, inakaa rangi ya Wakamba. No love lost, man. I mean, yeah, I love Wakamba. Actually, bro wangu ameoa Mkamba na tukienda huko nilivaa tu exactly kama Mkamba. So hiyo nyumba pale umeiona iko opposite Vision Plaza ya kitu kama hicho. Ndo nilikuwa nakuja hapo security training daily for 2 weeks, and then nikafanya kazi hapo kwa hiyo gate ya Panesas for 1 week as a security guard before nipelekwe Lavington kufanya, hey man, I will come to explain that. So hii barabara unaona kando yangu mabati, hii mabati yote ya blue. Basically hapo ndani ya hiyo mabati kuna jengwa barabara ingine wazimu. You guys should visit Mombasa Road and see. Kenya is changing, Kenya is changing, man. Although okay, so si usema mgala muue na haki umpe. Hii gava imetupea madeni mingi na probably itakuja kutuletea shida kulipa because ukiangalia production rate ya kampuni yetu iko, I mean ya gava yetu ya country iko chini sana kutoka kulinganisha na hizi project tunafanya na hii madeni tuna accrue every day. Mazee, tunahitaji kitu kama miracle ndo tuweze kukabizo hizo madeni zote, man. But what tutahave kulipa definitely one way or the other, the deni lazima lilipwa na italipwa na mraia kama wewe na mimi. So let us see what they have done so far. So tunaelekea GM, tunakaribia kufika GM by the way. Hapa kando yangu upande ya left ni place inajiita Business Park. Opposite yake kuna Piranha Center. Kuna hizo kampuni za magari hapo kando kando kiasi. Unaona inaitwa Samia Business Park, yes. So kuna tu kampuni twa magari twingi tuko hapa. Kutokea hapa hadi GM, General Motors of Kenya. That is what I mean. So we are headed there. I hope you guys can see more things. I'm sorry that I am recording using my phone, and you guys, I just hope you enjoyed this video, man. I will come back with a better video someday. Nitahave kununua kamera. Although zile mashida ziko around, kununua kamera itakuwa ngori, but man, I will just have to give you content, man. So it doesn't matter. I will try my best to give you guys content every day. So hii ni Nairobi Expressway, as I said earlier. Imejengwa from all the way kutokea JKIA, imekuja hivyo inapasua katikati tu ya Mombasa Road, inapita hivyo Tao, Uhuru Highway, ina connect hivyo hadi Westlands kwa mababi. So guys, tumefika GM. Hapo pande yangu ya left kwenye unaona majamaa nduthi wataingia, hiyo inaitwa Enterprise Road. Ukiifuata inakurudisha Tao, hiyo pande ya Muthurwa. So hapa ni GM bus station. Gari za kuenda Kitengela, diaspora huko. Gari za kuenda Masaku. Hapa sasa. Hapa sasa. Hawa majamaa unaona wanaenda job Mombasa Road, hawa wamesimama kando kando ya hii stage. Hizi kazi za hapo Mlolongo, hapo Nation, unaona? Hapo inaitwaje? Syokimau, tukiteremka Athi River, unaona?
Hiyo so ndo hao majamaa. So hii ndo stage yao ya kupanda gari hapo. Kutoka hapa kwenda Kite ni 50 bob, kutoka GM ni 50 bob, sometimes 70, na hiyo ni funny. So guys, on my left hand side, let me show you. Hapo ndani mnaona blue na kitu kama white white. Hizo white white mnaona hizo mabasi ni magari. Basically hapo ndio General Motors of Kenya, Nairobi. Hizi malori mazee mnaweza kama mnunua. Kujeni mnunue hizi malori zote mtoe hapa. Tuanze kulipa expressway. Mwache ujinga sasa mazee. Tuanze kulipa expressway. Kujeni mchukue magari. Kujeni mchukue magari tulipe Nairobi Expressway. So guys, hapo mbele yangu unaona ni Imara Daima Railway Station. Basically ukitoka GM hapo ndo kuna railway station ya Imara. Hiyo ni standard gauge railway definitely. Na kule mbele unaona hiyo ni ka estate kanaitwa Imara Daima Estate. Mazee huyu dereva wa matri ndo ananipeleka mbio mbio, but what can we say? Let's keep going, man. So tumetoka GM ndo si hao tunaelekea CABANAS. Wadau. Hiyo ni kumaanisha mimi niko karibu kushuka juu naelekea hapo hivyo, kuna kashughuli kananipeleka hapo CABANAS. Na niliona siwezi enda tu mimi peke yangu mazee. Lazima nikuje na nyinyi niwa show around, niwaonyeshe venye Nairobi kunaendelea. So acha niwaonyeshe onyesha kaka barabara man. So hii ni Nairobi Expressway. Utaona kameanza kuongezeka. Na mazee wa Kenya bado wanajenga. Unaona hiki nyumba hapa kando ni kinyumba kibigi, unaona? Ni kinyumba kibigi. Wakenya bado wanaendelea. Si bado tuna complain pesa au corona au nini. Okay, kuna Wakenya watambui, unaona? Yaani mazee tu wasee bado wanajenga, wasee bado wananunua magari, unaona? Lakini kuna wenye wanaumia mazee na sio poa, but tutakuwa poa, tutakuwa poa mazee. Yaani kama unapitia shida, ujue tu Mungu ako na Mungu yuko na wewe mazee. Tutateseka but tutakuja kupenya. That is why we were made, man. Don't give up. Tutakuja kupenya, tutaingia kwa mainstream. Tutakuja kufanya mambo makubwa. Si ndo tutakuja kulinda hii country yetu. Tutakuja kuiongoza. Sisi ndo tutakuja kuipea ile identity inafaa kukuwa nayo. Achana na hawa wazee wamefundishwa kuiba kila siku, wanaendanga tu kwa gava kuiba. Wewe shika kura yako vizuri, utawasha form ni gani. So tuwachane siasa but so tunaelekea CABANAS. Hizo mahali kuna blue blue huko ndani unaona malori zimejaa. Mazee ni hiyo njia inajengwa. Unaona hizi pillars ziko hapa pande ya left. Ni hiyo Nairobi Expressway. So ukikaribia kufika CABANAS ndio uingie kwa hii njia ya kwenda ya Tasia, ikipita hivyo kwenda Paipu. Not Paipu, ya Paipu ikienda Taj Mall, ikipita hivyo ikienda Utawala. So hii Nairobi Expressway itapita kwa hiyo njia juu yake inaelekea pande ya airport. Unaona venye hizo pillars zimepita hivyo inaelekea huko. So mazee, mimi niko karibu kushuka. Nawapenda sana mazee. Nimefika stage yangu CABANAS. Niko kwa matri. Nitanunua gari yangu, si mnajua? X6 hivi karibuni tu nitakuwa nayo.